Tunaye kwenye line mwakilishi wetu kutoka kule Bukoba, Salma.
Okay.
Kabla ya kuendelea kusikiliza na wataalamu wengine wamezungumzaje kuhusiana na ajali ya jana, na tunataka kujua hali ikoje, mambo yanaendeleaje kule, mipango mingine ambayo inaratibiwa na serikali ya mkoa pamoja na tayari waziri mkuu tunajua yuko kule, aweze kutupa updates sasa hivi.
Ndio. Okay. Hello?
Hello.
Habari ya asubuhi.
Salama salama, habari hapo studio?
Tuko vizuri sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Poleni sana na changamoto ambazo zimetokea.
Alhamdulillah, ni neema za Mwenyezi Mungu, lakini pia ni kadari ameiweka, wananchi wameshaipokea.
Sawa, kikubwa ambacho tulitamani kujua team Good Morning hapa, Orest Kawau, Zembwela Zungu na msikilizaji ambaye anatusikiliza hivi sasa, baada ya ajali kutokea, pengine tumeshuhudia baadhi ya manusura wakieleza namna ambavyo ilivyokuwa. Pengine kuna chochote ambacho kinaendelea kwa sasa?
Naam, kuna kinachoendelea mpaka sasa baada ya kile kilichotokea jana, manusura na bahati nzuri uongozi wa mkoa ulibahatika kutoa ile ndege, kuitoa kwenye maji na kuisogeza kabisa nchi kavu ili kujihakikishia kwamba mle ndani hakuna aliyebaki, lakini pia na vile vitu vilivyokuwemo ndani vinaondolewa. Na kwa mujibu wa mkuu wa mkoa wa Kagera Mheshimiwa Albert Chalamila, jana aliutangazia umma mida ya usiku kama saa 2 kwamba leo kutakuwepo na kuaga wale marehemu, ambayo hiyo shughuli itafanyika katika uwanja wa Kaitaba, na mgeni rasmi katika shughuli hiyo atakuwa ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Majaliwa Kassim Majaliwa, na zoezi hilo litaanza saa 4 asubuhi ya leo, kwa maana ya kwamba ile miili 19 yote itaombewa dua na sala katika uwanja wa Kaitaba na kuagwa kabisa, na baada ya hapo basi itakabidhiwa kwa ndugu na jamaa kwa ajili ya kwenda kufanya maziko kule majumbani kwao. Lakini pia itaambatana na kuliombea taifa, dua maalum ya kuliombea taifa, na yenyewe pia itafanyika katika uwanja wa Kaitaba. Hicho ndo kitu ambacho hadi sasa maandalizi yanaendelea, na muda ukifika inshallah tutaweza kuwajuza wasikilizaji ni kitu gani kinaendelea katika uwanja wa Kaitaba.
Jana baadhi ya taarifa ambazo tuliona zikisambaa pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari ni baadhi ya waliopoteza maisha, wengine wakisema ni watoto wa familia moja. Sijui hili nalo likoje kwenye kufuatilia kwako kule, wadada wawili ambao wanasemekana ni wa familia moja walipoteza maisha pia kwenye ajali hiyo.
Ya, ni kweli wapo wadada wawili, mtu na dada yake, walikuwa toka safari, hao wamepoteza maisha, lakini baadaye Mungu akiweka wepesi tutaweza kufuatilia kuweza kuongea na wazazi wao au ndugu zao, maana jana ilikuwa hali sio nzuri sana kuweza kuzungumza na hao watu, lakini leo kwa kuwa watakuwa wameshatulia, hali ishakuwa ya utulivu kidogo, basi tutaweza kupiga nao kuongea nao mawili matatu, watueleze wamelipokeaje pigo hili. Lakini pia na uzuri hao watu wote ni wazaliwa wa Kagera, sehemu moja ya Kiziba, wilaya ya Misenyi, ndiko anakotokea hao wadada wawili wa familia moja. Kwa hiyo bila shaka tutaweza kupata kuongea na wazazi wao, watatueleza simanzi hii wameipokeaje.
Sawa. Hali ya hewa leo ikoje? Jana wakati ajali hii inatokea, mkoa wa Kagera ulikuwa na mvua kubwa ambayo ilikuwa inaendelea kunyesha. Leo kumekuchaje huko?
Leo bado hali sio kama ya jana, japo kuna kiwingu, jua halijachomoza, lakini mvua haijanyesha, pamekauka, japo kuna kiwingu kimetanda, kikiashiria kwamba kwa namna yoyote labda mvua inaweza ikanyesha au hali inaweza ikaendelea kuwa kama ilivyo sasa hivi, japo mvua hainyeshe.
Na kulikuwa kuna taarifa utaniambia kama ni kweli ama ni za mtaani tu kwamba uwanja huo wa ndege wa Bukoba, vipi ndege zinaendelea kutua hapo ama kutokana na zoezi la jana umefungwa kwa muda?
Kwa jana Ndege zimetua mbili, kwa maana iliyomleta waziri mkuu helikopta ilitua hapo, lakini ndege nyingine ya kawaida iliyomleta waziri Mbarawa na timu nyingine kutoka TAA na yenyewe ilitua hapo, japokuwa ndege za abiria kwa jana hazikutua kwa sababu uwanja ule ulikuwa umefungwa kwa muda kutokana na hali ilivyokuwa na watu walikuwa wengi wanazagazaga maeneo hayo, kwa hiyo usalama haukuwa wa kutosha. Ile ndege ya kawaida
Walisema wanaufunga hadi lini?
leo abiria wataendelea na safari zao kwa mujibu wa TAA wenyewe walisema abiria wataendelea na safari baada ya ile situation ya jana kutulia.
Watu wengi wanaonekana wameonyesha mashaka yao kwa kiwango cha uharaka wa uokoaji ambao umefanyika, lakini aina ya vifaa na vikosi vinavyohusika hususani wale ambao wapo kwa ajili ya maafa na dharura. Unadhani ni kwa nini? Kwa sababu wewe uko eneo la tukio, kwa nini mashaka haya na maneno maneno yamekuwa mengi katika eneo zima la uokoaji?
Jana kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali waliofika pale wakiwa wa kwanza, kwa sababu ndege hii ilidondoka saa 2:30. Kwa mashuhuda wale wa kwanza waliofika pale, kama mlimsikia abiria aliyekuwepo maeneo ya karibu, alieleza namna gani aliona ile hali, lakini walikuwepo vijana waliokuwepo karibu wa wale wavuvi wako walikuwa kama 7 hivi, walisaidia kuanza kuwaondoa wale watu wengine kama 26 wale. Sasa wale waliokuwemo ndani, baada ya vikosi vile kufika vya zimamoto na uokoaji, jeshi la polisi, jeshi la wananchi na vyombo vya ulinzi na usalama vikawaondoa wale vijana kwa maana ya kuweka ulinzi wao, usalama wao. Sasa wakati wanaondoa, wao walikuwa hawajajiandaa kwa namna ya kwenda kuingiza vifaa vyao na kuanza kubomoa. Kwa wakati walivyokuwa wanazidi kuchelewa, ndivyo maji yalivyokuwa yanazidi kuingia ndani ya ndege na kuendelea kuhatarisha maisha ya wale wengi waliokuwemo mle ndani ya kile chombo. Kwa hiyo uokoaji ulichukua muda sana, kwa sababu hadi tunafika eneo la tukio hakuna mtu aliyekuwa bado anaendelea kuokolewa. Zaidi zaidi zilikuwa zinatumika mbinu za kuanza kuvuta ndege, tafuta kila aina ya mbinu, tafuta waya, tafuta boti zaanza kusukuma, lakini jitihada hizo ziligonga mwamba na kupelekea basi idadi ya watu wengi waliokuwa mle ndani kuendelea kupata hali mbaya na kupelekea kufariki. Kwa hiyo walianza kuanza kuwatoa, muda umeshaondoka, umeshaisha, kwa sababu walianza kuondolewa mle ndani ile mili kuanzia saa 7 mchana hadi saa 8, wakati ndege imedondoka pale saa 2:30. Unaweza ukaona kwamba ni muda mrefu sana wale watu wamekaa mle ndani wakiwa wanataabika, wanatafuta uokozi ukiwa umeshindikana. Lakini wale vijana wanasema wangepewa nafasi muda ule wangeweza kuokoa maisha ya watu walio wengi kuliko hiki kikosi kilivyofika na kuanza kutumia.
Yeah.
Alawi,
Naam, male.
sawa, tumalizie.
Nilichokuwa naeleza hapo ni kwamba jitihada za kuwaokoa ndugu zetu waliokuwepo kwenye ndege ya kiukweli zilikuwepo, lakini hazikuwa zile za kuweza kusaidia kwa haraka, kwa maana ya kuweza kuwaondoa, kwa sababu wale wavuvi walikuwepo walioanza kuokoa wale 26 wa mwanzo walieleza, walishatoa na mawazo yao namna ya kuweza kuwasaidia, kwa maana washaleta na vifaa vyao ili kubomoa ile ndege kuondoa wale watu waliomo ndani. Lakini kwa mujibu wao wenyewe wanasema walizuiliwa na baadaye kabisa wakaondolewa kwenye mazingira ya ndege ili vikosi vya ulinzi na usalama kwa maana ya polisi, jeshi la zimamoto na uokoaji, jeshi la wananchi kuanza jitihada za kuvuta, sio kuanza kuwaokoa walioko ndani, kuanza kuivuta ndege kuisogeza nchi kavu ili kuweza kuwaondoa watu, swala ambalo lilichukua muda mrefu sana na kupelekea wale watu waliokuwa wamebaki kwenye ndege kupoteza maisha. Hali hiyo iliweza kutia simanzi zaidi, lakini na kukatisha tamaa, kwa sababu usingeweza kumwokoa mtu. Ndege imedondoka saa 2:30, watu wameanza kuondolewa saa 7 kuelekea saa 8 mchana. Hiyo hali ilikuwa ni mbaya sana, kwa sababu ndege ilivyodondoka iliondokea ule uso wote ulichimba kuingia ndani na ikaanza kupasuka vipande, kwa maana ukaanza kutoa yale mabaki na maji yale yalikuwa ni mengi yakianza kuingia kwenye ndege na kupelekea wale watu waliokuwa wamebaki basi kupoteza maisha yao.